Tuko na ZEE Cute. Mambo?
Poa.
Uko poa? By the way, hongera kwa ngoma kali na Vanilla.
Asante.
Comments zinasemaje? Nani kamfunika mwenzake ulivyozisikia? Na tuwe muwazi kwa sababu mwaka tushaumaliza huo.
Mi nishakuwa Beyonce kwenye ile nyimbo. Msukuma kabaki Msukuma, mi nimejiupdate kutoka kuwa Mtanzania mpaka kuwa Mmarekani. Kwa hiyo mi nimemfunika hataki asitake.
Okay.
Yeah.
Pengine kuna mtu anatamani kuiona hii consistency uliyoifanya iendelee, ngoma kali kama ile ziendelee. Unaweza kuwa unamjibu vipi shabiki yako huyo?
Ngoma ziko nyingi, sio tu na Vanilla, ziko nyingi sana ambao nimewashirikisha wasanii wengine. Kwa hiyo ni more surprise zinakuja. Surprise ni nyingi sana na sio nyimbo moja tu, ni nyingi ambazo ni kama nilizoimba na Vanilla na tofauti na Vanilla. Yeah.
Sawa. Kuna ngoma na Ibraah inakuja?
Ha?
Kuna ngoma na Ibraah inakuja?
Yaani unamwachaje chizi? Lazima oya.
Kwa sababu watu wanajaribu kuunganisha matukio, wanasema kama hii ngoma itakuwa imeandikwa basi imeandikwa kwa hisia zaidi.
Kuna ngoma inakuja, yes, na Ibraah.
Kwa sababu inaonekana watu ambao mna hisia zaidi pale ambapo mnakutana. Ni ngoma gani ya mapenzi au kuumizwa sana?
Ukiimba na Ibraah lazima kama yeye ni chizi lazima umuonyeshe uchizi. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo ya uchizi, ya mapenzi. Hakuna maumivu, hakuna uoga, hamna chochote. Kwa ni nyimbo ya mapenzi, ni mapenzi zaidi ya mapenzi.
Okay.
Yeah.
Sema tumependa ukaribu wenu.
Hata mmoja napenda ukaribu wetu
Ni ma best friend nasikia ambao mnashare vitu vingi.
sana
Yaani mnashare, neno kushare libebe kwa uzito.
sana kwenye kazi. Tunashare vitu vingi sana vya kazi.
Watu wameenda mbali lakini ZEE Cute wanasema pengine new cup in town, cup ya Gen Z, cup ya generation mpya.
Wewe ndio unafafanua hivyo, lakini mimi na Ibraah tutabaki kuwa washikaji kama ilivyokuwa. Tuna ngoma kali sana ambayo itakuja inshallah very soon. Yeah. Na unavyofafanua labda kwako, lakini kwangu mimi naweza nikasema ni zaidi ya ndugu, zaidi ya mshikaji.
Mimi nafafanua hivyo lakini tuliona kwenye EP, uzinduzi wa EP ya Ibraah, mlitrendi nyinyi tu pale, ushikaji gani huo?
Tulitrend sisi kwa sababu kwenye event nzima nadhani mimi ndo mwanamke ambaye peke yangu nilionekana. Sidhani kama wengine walikuwepo, au kama walikuwepo basi nafasi ilinikimbilia mimi. Kwenye clip nyingi ambazo zina trend mimi ndo nilionekana niko peke yangu. Kwa ndo maana ika trend, ila sio kama nilikuwa ndo peke yangu peke yangu. Yeah. Na nilikaa, yani siwezi kufika kwenye event nikakaa meza ya waalikwa na nisikae meza kuu. Mimi najiongezaga, natakaga meza yenye tukio ndo nikae. Kwa labda hiyo ndo sababu ya kuonekana sana.
Lakini wanasema kwamba lisemwalo lipo, kama alipo basi laja.
Mwenyewe nalisubiri lolaja.
Kwa hiyo
Kama likija pia ni inshallah.
ikitokea ni kweli utajibu vipi watu?
Ikitokea ni kweli, nitaambia watu waendelee tu kushabikia hicho cha kweli.
Lakini si anafaa.
Of course ni mkaka ambaye namheshimu sana.
Utagombanisha, lakini
Of course ana mahusiano yake, najipambania. Uhusiano wake likivunjika nalifagilia.
na mwanangu huyo hapa inakuwaje?
Nani?
Mwanangu kwa sababu wote wana ukaribu pale, huyu wa zamani huyu.
Nani? Kaja.
Eh?
Yupo?
Eh?
Yupi?
Huyu wa zamani huyu mwanetu huyu.
Sasa zamani si ishapita au?
Uone kama ukaribu wao utauvunja fulani hivi.
Mimi sijamaanisha kama nataka kuwa na mahusiano na marafiki, hapana. Mimi namaanisha undugu utazidi zaidi ya ulipokuwa. Yaani tutazidi kuwa familia ambayo inazidi kukua. Sijamaanisha kama nataka kufanya mapinduzi. Aka.
Lakini
Sema Ibraah na sifa za kuwa mwanaume wako pia ukimwangalia ni katika vigezo ambavyo mwanaume anatamani kudate na Ibraah navyo.
Kwenye vigezo siwezi kukataa kwa sababu mimi natakaga mtu anayepumua tu. Ibraah si anapumua. Yeah, lakini ni mtu ambaye namheshimu sana na sidhani kama itakuja kutokea kuhusu mahusiano. Mimi na yeye.
Sawa.
Haiwezi.
Vipi wewe ni miongoni mwa watu ambao umetamani maybe kwenda Mloganzila, Uturuki kidogo kujikeka sawa nini? Maana kweli hapo ambao Mungu kabariki, lakini kuna ku update kidogo kama dada yetu Malaika ali update ikawa updateika.
Ya Mungu mengi jamani, kila kitu kinaendaga na hela. Sasa hizi sina hela, siwezi kusema chochote. Nikizipata naweza mkaniona kesho kutwa na mshepo ambao haueleweki. Kwa siwezi kusema yes or no kwa sababu sijazishika hizo hela za kufanyia hivyo vitu.
Okay.
Siwezi jua, lakini sina interest kwa sasa. Sina interest kwa sasa kufanya Mambo hayo.
Okay, ZEE CUTE, mimi nikupongeze kwa sababu umekuwa ukigusa huku na huku. Tumekuona ukiwa WCB, tumekuona ukiwa Konde Gang. Pengine kwamba unajigawa vipi na una maintain vipi hizi lebo mbili hizi? Isionekane kwamba wewe labda upande huu wala huu.
Kikweli mimi ni mtu ambaye naishi kifamilia. Siwezi kujitenga kwa watu wote kwa sababu kote kote ni watu ambao najuana nao, kote kote nishafanya kazi nao baadhi, kwa hiyo siwezi kujitenga. Bado najitafuta, bado sielewi atakayenizika ni nani. Siwezi kujitenga leo wala kesho kutwa. Nitabaki kuwa hivi hivi. Yeah, kwa hiyo sina sababu ya kujitenga kwa timu yoyote ile. Iwe Kings, iwe Wasafi, iwe Konde Music, siwezi kujitenga kwa timu yoyote ile.
By the way, tunaelekea katika kufunga mwaka, tunatamani kuweza kupata view yako ZEE CUTE kwamba ni wasanii gani ambao wamefanya vizuri na pengine kwamba katika huu mwaka kolabo bora kabisa katika hiki kipindi cha kuelekea katika kufunga mwaka ni ipo kwako wewe?
Kwa kufunga mwaka ni mimi na Vanilla kwa kweli, boyfriend. Siwezi kumsema mtu mwingine yoyote. Ni mimi na Vanilla tunafunga mwaka vizuri na collaboration yetu ni Boyfriend ZEE CUTE featuring Vanilla.
Na tano zako za wasanii waliofanya poa zaidi huu mwaka?
Zuchu, Nandy, Sarafina ni wengi, Harmonize, Alikiba, Diamond, sio wamezidi lakini ni hivyo. Na mimi mwenyewe.
Sawa. Sawa. Sisi tunakushukuru kwa time yako. Pengine ungerotate vazi lako, kuna muda nilikuwa naangalia kofia na kama vimeungana hivi. Hebu rotate tuone. Mambo ya kurotate. Wewe rudi nyuma cameraman, hakikisha mtu anaporotate anaonekana vizuri. Au hajaenda Mloganzila jamani. Made ya Kimakonde eh?
Yeah, kabisa. Kwa hivyo vazi langu ni chui chui. Kofia imejiunga kweli.
Hatari.
Nimelidesign mwenyewe.
Noma.
Nimeshona mwenyewe kwa mkono. Yeah.
Sisi tunakushukuru sana. Kila la heri kwenye safari yetu ya Mloganzila na Uturuki.
Thank you.
Mwisho, Fred Vunjabei alikata off bila sababu ya msingi. Ilikuwa affect vipi kwenye biashara yako? Au ni faida gani ulikuwa unazipata wewe ukikaa karibu na Fred?
Faida ni hela, alikuwa ananipa kazi ambazo zinaniingiza hela. Hasara hakuna kwa sababu bado na make money kupitia vitu vingi sana.
Unatamani uwe karibu tena na Fred?
Sio lazima sana kwa sababu maisha inabidi yaendelee.
Ila ni muhimu.
Siwezi kutegemea kwa mtu. Lazima mimi mwenyewe nijipambanie, siwezi kutegemea mtu mmoja. Kwa kama amenikata off na hawezi amenikata off hawezi kunirudisha, it's fine. Akinirudisha it's fine kwa sababu kitu ambacho naendelea kukifanya ni ku make money tu, na alikuwa ananipa hela, of course ananilipa kwa ajili ya kazi zangu. That's it. Yeah.
Sawa. Sisi tunakushukuru.
Asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.